Viva! Dr. Samia oye! CCM oye! Aruta! Kaida Kaida Mohamed oye! Rehema Sombi oye! Ndugu wanahabari, kwanza niwashukuruni sana kwa kuhudhuria kwenye kikao chetu cha kikanuni cha Baraza la Umoja wa Vijana wa CCM wilaya. Ninazungumza kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa CCM wilaya hii ya Ileje kupitia baraza hili kuu la UVCCM wilaya. Kwa majina naitwa Diana Captain Ngabo, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya hii ya Ileje. Nianze kwa kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru kwa mambo mengi sana ambayo ameendelea kuyafanya hususan kwenye miradi. Wilaya ya Ileje pia ni miongoni mwa wilaya zote hapa nchini ambazo zimebarikiwa na zimeguswa na mkono wa Mama Samia kwa miradi kadha wa kadha, ikiwemo miradi ya elimu, lakini ikiwemo miradi ya afya, miradi ya barabara na kadhalika. Ndugu wanahabari, kupitia baraza hili la Umoja wa Vijana, vijana wengi wameweza kunyosha mikono. Asilimia kubwa mtu anapotoa maoni yake ameweza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu kila kata katika wilaya yetu ya Ileje imeguswa na miradi mbalimbali. Nichukue nafasi hii kutamka kwamba kupitia baraza letu, basi kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu wa 2024, basi sisi kama vijana na kama jeshi la chama tumetoka na maadhimio mbalimbali, likiwemo adhimio kubwa kabisa kuelekea katika serikali za mitaa kupata kura za kutosha na ushindi wa kishindo wa kumheshimisha Mheshimiwa Rais kwa mwaka 2025. Kwa sababu sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatamka rasmi kwamba tunaye mgombea mmoja tu wa urais ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mama Samia Suluhu Hassan. Vijana wa CCM wilaya ya Ileje tumhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba kuelekea serikali za mitaa tumejipanga kindakindaki, lakini tumeadhimia kwenda kufanya makambi maalum ambayo yatakuwa ni makambi kwa ajili ya maandalizi makubwa ya kuelekea serikali za mitaa kuhakikisha tunapata ushindi wa kutosha kwa uchaguzi huu ujao. Lakini ndugu zangu wanahabari, nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipoendelea kukishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuendelea kushika dora tangu enzi za Mwalimu mpaka hivi sasa. Sisi kama Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Ileje tunaahidi kuendelea kukipa ushirikiano Chama cha Mapinduzi, lakini kuendelea kushika kasi na kushika nafasi mbalimbali ngazi ya kata, vijiji na vitongoji. Tumetoka na maadhimio ya kwenda kufanya hamasa tawi kwa tawi, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kwa wananchi na vijana mbalimbali kuhakikisha wanajitokeza kugombea nafasi mbalimbali kuanzia uchaguzi huu wa 2024 lakini na uchaguzi ujao wa 2025. Lakini kuna jambo lingine la msingi ambalo ninaweza kumshukuru Mheshimiwa Rais, nalo ni jambo la 442. Namaanisha 4% kwa umoja wa vijana ambazo zinatoka ndani ya halmashauri, lakini 4% kwa wanawake zinatoka ndani ya halmashauri, lakini 2% kwa watu wenye mahitaji maalum. Hii mikopo ilikuwa imesitishwa, lakini Mama Samia mlezi wa wana, tuna imani kubwa na yeye, na ndio maana ameendelea kuwa mtu makini na mtu mwenye akili nyingi sana kwa wananchi wake ambao anawaongoza, na amerejesha tena hii mikopo. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini vijana kwa nafasi mbalimbali. Tumeona ameendelea kutugusa kwa nyanja tofauti tofauti ikiwemo mikopo, lakini nafasi mbalimbali ngazi ya serikali. Tumeona aliyekuwa katibu wetu wa Umoja wa Vijana Taifa Kena ni kiongozi, mpaka sasa hivi ameendelea kupepea na sasa ni mkuu wa mkoa huko Simiyu. Mwenyezi Mungu amtangulie sana Mheshimiwa Rais. Tumeona vijana mbalimbali maeneo tofauti tofauti ameendelea kuwagusa. Asante sana, niwatakieni safari njema. Viva vijana, viva!
Viva!